Uhali gani mtazamaji wa Mandai TV, karibu sana katika Tiba Lishe kwa siku hii ya leo, na mimi naamini kabisa we ni mzima, lakini kama afya yako leo haiko vizuri, mimi nakuombea ili uweze kupata nafuu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi kwa leo mtazamaji wa Mandai TV tunaenda kuangalia mizizi ya bamia inavyorudisha heshima ya unyumba. Na hamu ya tendo la ndoa ni moja ya hisia za msingi kwa mwanadamu wa kawaida. Lakini kama ilivyo njaa au usingizi, na licha ya kuwa tendo la ndoa ni la msingi kwa wapenzi au wanandoa, lakini wamo miongoni mwao ambao hawawezi kushiriki ipasavyo tendo hilo, na hali hiyo basi inasababisha kuvunjika na au kutetereka kwa uhusiano miongoni mwa hao watu wawili. Lakini kati ya wanaokabiliwa zaidi na tatizo hilo, wapo wale ambao wanakosa kabisa hisia, huku mwingine akiwa nazo kidogo. Lakini hata hivyo, mara nyingi tatizo hilo hudhihirika zaidi kwa kina baba kuliko kwa upande wa kina mama. Hivyo basi, kutokana na hilo, nazungumzia zaidi kuhusiana na kina baba ambao wana tatizo hilo na namna ya kukabiliana nalo pale ambapo matatizo hayo yamekwisha gawanyika katika makundi matatu. Na mtazamaji, kwa upande wa kundi la kwanza ni kwa wale ambao uume wao hauwezi kusimama wakati wa tendo la ndoa na wakati mwingine wowote. Lakini kundi la pili ni la wale ambao uume wao unaweza kusimama lakini hawawezi kuhimili, ambapo basi wanashindwa kukamilisha tendo la ndoa kwa kuwa basi uume wao huwa ni hafifu au unanywea moja kwa moja. Na kundi la tatu mtazamaji ni lile kundi la wanaume ambao wana umri mkubwa. Mara nyingi basi wanaume hawa jinsi wanavyoingia katika umri mkubwa ndivyo uwezo wa kushiriki tendo la ndoa unavyopungua. Kwa kundi la kwanza na la pili, matatizo haya yanaweza kusababishwa na msongo wa akili, lakini pia uchovu wa mwili, ulevi kupita kiasi, kupooza kwa mwili, maradhi ya kisukari, kupiga punyeto kwa muda mrefu, lakini kuna wasiwasi wa kutekeleza tendo la ndoa. Kuna kukatishwa tamaa siku za nyuma na mazingira yasiyoridhisha wakati wa tendo la ndoa pia. Hata hivyo mtazamaji, wapo una tatizo la nguvu za kiume, usikate tamaa. Cha kufanya, zingatia njia asili utakazoondokana na tatizo hilo au kupata nafuu ya muda mrefu. Cha kufanya, chukua gramu 10 za unga wa mizizi ya bamia, kisha changanya na gramu 15 za unga wa mizizi ya asparagasi, kisha weka katika chombo cha kuchemshia, na baada ya hapo tia katika glasi moja ya maziwa, kisha chemsha ndani ya dakika 5. Mtazamaji, kisha kunywa asubuhi na jioni, na fanya hivyo saa 1 kabla ya kwenda kulala. Na zingatia sana tiba hii, ni nzuri sana hata kwa wale ambao ni hanithi na ambao wanafikia kileleni kwa muda mfupi. Tumia tiba hii katika kipindi cha mwezi mmoja mfululizo, utaweza kupata matokeo mazuri sana ya tiba hii ambayo ni ya asili kabisa.
Mtazamaji wa Mandai TV Online, kama una tatizo lolote la kiafya, hapa katika kituo chetu cha tiba asili tunatibu magonjwa mbalimbali ikiwemo UTI sugu inayojirudia rudia, fungus, mwasho mwilini, nguvu za kiume, uzazi kwa kina mama na kina baba, utokwaji wa uchafu kama maziwa ya mtindi ukeni, tezi dume, kisukari kwa wenye tatizo la kongosho, presha, vidonda vya tumbo na vya koo, athma ama kwa jina lingine pumu, uvimbe sehemu zozote za mwili, maumivu makali wakati wa hedhi, kupitiliza na kutoona hedhi, bawasili au kwa jina lingine hemorrhoid. Karibu sana mtazamaji katika kituo chetu cha kutolea huduma za kiafya. Kituo kinapatikana Ukonga Mongo la Ndege, Dar es Salaam. Na hapa tunamjali mgonjwa yeyote, tunatumia tiba lishe na virutubisho asili kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya zinazomsumbua mwanadamu. Acha kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana. Lakini pia unaweza kutupigia kwa nambari 0745 900 600 iwapo unataka ufafanuzi wa jambo na namna ya kufika katika kituo chetu. Lakini pia unaweza kutuandikia kupitia barua pepe ya drmandaitz@gmail.com. Na mtazamaji, endelea kututembelea katika hii TV yetu ya Mandai TV Online, na hapa utajifunza mambo mengi sana yanayohusu afya yako. Na pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare na kucomment pia kwenye YouTube channel yetu hii ili uweze kuwa karibu nasi kila wakati kwa matukio mbalimbali yanayotokea, lakini pia uweze kufahamu masuala mbalimbali katika tiba asili. Langu jina ni Fina Nimrod.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.